Kutoka Zanzibar, visiwani Zanzibar, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili katika dimba hili New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam Football Club dhidi ya wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maandalizi hayo kuelekea mchezo ambao utaenda kupigwa hapo baadaye katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Gari la Wekundu wa Msimbazi hilo linaingia kwa nyuma nyuma, ama naweza nikasema gari linaingia kinyume nyume katika dimba hili la uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mashabiki nao hawako nyuma pamoja na walinzi wa maeneo haya kwa ajili ya kuweka mambo sawa, mambo vizuri kweli kweli katika dimba hili. Haya, kocha mkuu wa kikosi Fadlu Davids akiwa wa kwanza kushuka, hao wengine ni madaktari, huyo ni kocha msaidizi na wengine wabeba vifaa vya kimichezo. Hao ni moja ya benchi la ufundi. Huyo ni kocha fitness wakiwa na vijana wengine kutoka kwenye, huyo ni mratibu na huyo ni meneja Patrick Reimam. Nizamu ya viongozi kwanza wakiwa wanashuka katika maeneo haya ya uwanja New Amaan Complex. Huyo ni kocha msaidizi Suleiman Matola, huyo ni daktari wa kikosi hiko. Hao ni madaktari wakiwa wanashuka hapa kwa ajili ya kuingia ndani sasa, kwenda kujiweka sawa na kujiandaa kwa ajili ya warm up. Huyo ni daktari pia. Hao anamalizikia sasa. Huyo ni video analysis, huyo ni Valentino Noma, Muzamiru Yasini, huyo ni Ahua, huyo Muhammad Hussein, huyo Swaleh Karabaka. Wanapita kwa haraka haraka. Huyo ni Awesu Ali Awesu. Huyo mwingine ni Yusuf Kagoma Ali akiwa wanashuka hapa katika dimba hili la uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ni maandalizi hayo kuelekea katika mchezo huo baadaye. Nani mwingine huyo? Huyo ni Abdurazak Hamza Chasambi, naye pia yupo. Huyo ni Hussein Kazi. Huyo ndio Hussein Kazi sasa. Huyo ni Shomari Kapombe na mwingine Feruzi, huyo ni Kibu Denis Prosper, huyo ni Steven Mukwala, yule ni Valentino Noma sidhani haraka haraka hapa. Haya, huyo mwingine ni Karabu, wakiwa wanashuka hapa kuelekea katika dimba hili la New Amaan Complex kwa ajili ya mchezo hapo baadaye. Ni kutoka hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kikiwasili kutoka hotelini ambapo walipokuwa wakifikia. Ni zamu sasa ya kuja kuonesha kile ambacho walichoweza kufundishwa katika uwanja wa mazoezi wa kocha Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi ambalo waliloweza kulifundisha huko. Na hapa sasa ndio sehemu pekee ya kukifanya kile ambacho kilichoweza kufundishwa katika uwanja wa mazoezi. Simba huu ni mchezo wake wa tatu wakiwa na alama 6 na magoli 7. Azam huu ni mchezo wake wa tano wakiwa na alama 6, wakiwa na alama 6, miwili wakiwa wamepata ushindi na miwili wakitoa sare, miwili umetoa sare na miwili wameshinda. Tafsiri yake ni kwamba na pointi 8, wana pointi 8 kwa maana kwamba mchezo wa kwanza na kumbuka JKT Tanzania walitoa sare na wakaenda kwenye mchezo mwingine nakumbuka nao pia walitoa sare. Mchezo ambao wamepata ushindi ni mchezo wa KMC na mchezo gani sijui ule, kama nitakuwa nitakumbuka haraka hapa nitakufahamisha ndugu mtazamaji wa BM News TZ hao. Lakini Azam nikumbuke kwamba ni mchezo wao wa tano huu baada ya michezo minne kucheza, na huu ni mchezo wao wa tano. Baada ya hapo sasa Simba wao huu ni mchezo wake wa tatu.
Baada ya mchezo wa kwanza kupata ushindi Tabora United, mchezo pili Fountain Gate, na huu ni mchezo wake wa tatu sasa kwenda kwa kabili Azam wana lambalamba. Kwa hiyo kile ambacho alichoweza kuwafundisha kocha wa timu zote mbili, nadhani hapa itakuwa ni sehemu sahihi sasa ya kwenda kukifanyia kazi kile ambacho walichoweza kwenda kukifanya. Kwa hiyo ni mambo hayo mazuri. Kikosi cha Simba hiko kiwa bado wanaendelea kushuka hapo na wachezaji wakiwa wanaingia kwa haraka zaidi. Ni mchezo ambao utaenda kupigwa hapo majira ya saa 2 na nusu kwa siku kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Na hapa visiwani Zanzibar, huu ni utaratibu ambao wenyewe binafsi wameuweka. Hawawezi kucheza mpira ikiwa muda wa swala. Kwa hiyo swala kwanza, mpira unafuata. Kulikuwa na uwezekano wa mchezo huu kupigwa hata saa 10, hata saa 12 jioni, lakini wakasema hii ni mechi kubwa kwa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ili watu wote waingie uwanjani kwenda kuwatazama wana lunyasi na wana lambalamba, basi mchezo huu uende kupigwa usiku kidogo, baada ya watu kumaliza shughuli zao na wajasiriamali nao pia wamekaa kutulia, ndio waende kutazama huu mchezo. TPLB, bodi ya ligi, wakasema hilo halitakuwa shida sana, nao pia wakaamuru mchezo huu uweze kupigwa kwa saa hiyo ambayo iliyoweza kupangwa. Kikosi cha Azam bado hawajafika, ikiwa wao ndio wenyeji, lakini bado hawajafika. Simba wao wamekuwa wa kwanza kufika hapa kwa ajili ya kuweka maandalizi safi. Unaweza ukajiuliza saa 12 hii hawa kufika majira haya, unaweza ukajiuliza kwa nini ilitakiwa wafike hata saa 1:30, lakini kisheria na kikanuni timu inatakiwa iwasili masaa mawili kabla ya mchezo. Uchelewa sana basi lisaa limoja, na kama ukifika ndani ya dakika 45 unapewa adhabu ya shilingi milioni 1 ili uweze kutumika katika hiyo adhabu. Kwa hiyo Simba wao wamefika hapa saa 12. Tafsiri yake ni kwamba wana masaa takriban ya masaa 2 na nusu kutoka saa 12 mpaka kufika saa 2. Tafsiri yake ni kwamba masaa 2 na nusu. Kwa hiyo waitakiwa Simba hapa wafike majira saa 12:30 ama saa 1 kamili, kwa maana kwamba lisaa limoja na nusu liko mbele, hapo isingekuwa shida, lakini wao wamefika mapema kwa ajili ya kuweka maandalizi mazuri. Lakini kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wao bado hawajaweza kufika. Kikosi cha Azam kunradhi, bado wao hawajaweza kufika. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya wenyeji Azam Football Club wana lambalamba dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club, wa mnyama mkali mwituni, mnyama aliyejeruhiwa, mnyama mwenye hasira kali kweli kweli. Leo anaenda kuingia uwanjani kwa mara nyingine tena baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo ulipigwa pale jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa baada ya Waarabu Al Ahli Tripoli kuweza kufumuliwa magoli 3-1. Simba sasa wataingia dimbani kwenda kuwakabili. Mambo yameenda kuwa mazuri zaidi. Vikosi vya Wekundu wa Msimbazi Simba kimeshaweza kutoka. Golini nambari 1 ni Musa Kamara. Kwa haraka haraka tu nikukumbushe Musa Kamara. Nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, 4 na 5 Karaboue Chamou pamoja na Che Malone Fondoh. Abdurazak Hamza leo anaanza bench, na 6 anaenda kusimama Yusufu Kagoma, 7 na 11 Joshua Mutale na Kibu Dennis Prosper, 8, 9, 10 ameenda kusimama Fernandez Debora namba 8, na nambari 9 ameenda kusimama Christian Leonel Ateba, na nambari 10 ameenda kusimama Charles Jeans Ahoua, na nambari 11 yupo kule Joshua Mutale. Joshua Mutale atakuwa Anabadilishana namba na Kibu Dennis Prosper. Huyu atakuwa anatoka upande wa kushoto na huyu atakuwa anatoka upande wa kulia. Tafsiri yake ni kwamba watakuwa wanabadilishana nafasi kutoka nafasi hii na kwenda nafasi hii. Hiko ndo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wachezaji wa akiba yuko namuona Ali Salim, Hussein Abel, namuona Abdurazak Hamza mwenyewe, Hussein Kazi, naona Awesu Ali Awesu, Fabrice Luamba Ngoma, namuona Gastin Okejepha, na mwingine nani namtazama kwa haraka haraka hapa, namuona Valentino Noma na Valentino Mashaka, wote hao wapo kwa ajili ya wachezaji wa akiba katika dimba hili ambalo watakwenda kutumia hapo baadaye majira ya saa 2 kamili, saa 2:30 za usiku. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka hapa visiwani Zanzibar. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya